Karibu afisini mwao. Hapa ni kazi tu. Ukitazama utaona mrundiko wa magunia ya makaa ambayo yamejazana hapa, dhihirisho tosha kuwa wamejizatiti katika kazi hii. Makaa hutumika kama kawi ya kupikia kwa familia nyingi, kuwepo kwake kukichangia Wakenya wengi kugeukia biashara ya kuuza makaa kama njia mbadala ya kujitafutia kitega uchumi.
Hakuna kazi, hata ukitoka hapa uende ukatafute kazi, hakuna kazi ambayo unaweza ajiriwa. Ukiajiriwa unaajiriwa kazi ambayo haiwezi toshelesha familia zako. Kazi yenyewe imenisaidia kwa njia za kulisha watoto, kusomesha na kufanya mambo mengine kama kujenga boma.
Hii kazi inasaidia ni pande mingi sana. Watoto wangu nasomesha kulingana na hii kazi. Tegemeo yangu ni hii kazi.
Ni biashara ya makaa ambayo hapo awali iligharimu mabilioni ya fedha na kuendelea kushamiri, ila tu teknolojia ilipopiga hodi na gesi kugunduliwa, mambo yalibadilika. Ila wawili hawa ni watu wapenda kazi yao, hawajafa moyo, wana imani.
Hii kazi imekuwa ngumu sana kwa sisi sababu juu ya hii gazi ilikuja, imeteremsha bei biashara ya makaa. Nimekaa hapo sababu hakuna pahali pengine naweza enda, na umri wangu hauniruhusi kwenda kuajiriwa tena pia. Sababu hiyo ndio sababu imenifanya nilikwamilia hapa kwa makaa.
Wawili hawa wanahimiza watu kupanda miti baada ya kukata, kwani ina umuhimu katika maisha yetu.
Pia, ni vile tu mtu akikata mti anapanda, kama amekata miti mbili unapanda tano, ndio tusiwe na janga la shida ya tuseme tu nini tena nitahitaji ukavu wa nchi, tusishikwe na hali ya magonjwa nini, juu miti inatengeneza hewa yenye tunapumua.
Joy Nzula, Undugu TV.